Welcome back, subscribers, on our channel. Leo tunaenda kuendelea na curriculum vitae au CV ambayo tulianza nayo katika siku ya jana iliyopita, ambapo tuliishia katika kipengele cha tatu, professional skills. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni cha personal particulars ambazo ni habari binafsi za mtu anayeomba kazi. Sehemu ya pili ilikuwa ni education, yani elimu yake, na sehemu ya tatu ni professional skills au ujuzi au maarifa ya kile kitu anachokiombea kazi. Hapa ndio unapoelezea ni uwezo gani ulionao katika kufanya kazi unayoiomba. Hivi ni vipengele ambavyo kama huyu kijana alikuwa anaomba ndo anavyoweza. Sasa kuna hii automotive upkeeping service, ina maana yeye ni mtaalamu katika hilo eneo. Hapa kabla tujaendelea, unatakiwa huo unajua vile vipengele vya hilo eneo unaloomba ni vipi ambavyo unaviweza, ambavyo wewe umevisomea na una uzoefu navyo. Ina maana kwamba utaajiriwa kwa ajili ya kufanya hivyo vipengele vya hiyo kazi. Okay, tuendelee. Tumeanza na automotive upkeeping service, yani kufanya service za gari, yani kuifanya iwe upkeep, yani kuikae mpya mpya. Automotive system checkup, yani kuangalia mifumo ya gari ile, maanake huyu anaomba mechanics, sawa, anaomba kazi ya mechanic. Maintenance of late model cars, yani kufanya maintenance, yani kufanya matengenezo ya modeli mpya za magari. Custom car servicing and design, kutoa service na kuunda au kudesign. Okay. Auto electric maintenance, yani kutengeneza umeme wa magari na kadhalika na kadhalika. Hivi nitoe mfano tu kama mfano kwamba unatakiwa ufanyeje au uandike vipi katika professional skills au ujuzi na maarifa ya ile career yako, yani ile professional unayoiomba. Okay. Sehemu ya nne itakuja ni ya work experience. Work experience, yani hii ni maana ni uzoefu wa kazi, unao uzoefu gani? Okay. Sasa hapa kuna 10 month work experience at Gustav Automobile Work Limited Arusha. Huyu mtu ana uzoefu wa miezi 10 tu, ina maana ni kijana ambaye ametoka shuleni, ametoka chuo, amekuwa muwazi kwamba ana uzoefu wa miezi 10 katika hii kazi. Kwa hiyo ni kijana ambaye bado ni kijana ndo ameiva kutoka shule. Kwa hiyo waajiri wengine wanakuwa wanapenda vitu kama hivi, wanapenda kijana ambaye ndo ametoka shuleni ili waweze kumnoa na kumshepu jinsi wanavyotaka. Ukimaliza hiyo sehemu ya nne, unakuja sehemu ya tano na ya mwisho ambayo ni reference. Reference hii ina maana kwamba ni wale watu ambao ni marefarii wanaitwa marefarii ambao wanatakiwa, siku hizi kazi zinataka marefarii. Utatoa jina la refarii wa kwanza na ofisi yake na cheo chake na ofisi yake na address yake na namba yake ya simu na email yake kama anayo. Utaweka reference, mara nyingi wanapenda marefarii watatu. Utaweka jina la wa pili, cheo chake, kampuni yake, address yake na namba yake ya simu, na refa watatu utamweka hapo, jina lake, nafasi yake ya kazi, jina la kampuni anayofanya kazi pamoja na address yake na namba ya simu, na kama ana email au fax au nini utaweka. Asanteni sana. Hiyo ndo sampuli ya CV, curriculum vitae ya huyu mtu anaitwa Adam Fungo anaomba kazi. CV inakuwa hivyo. Kama ulikosa CV ya kwanza, sehemu ya kwanza ya CV ambayo ndio iliyotangulia, basi nenda YouTube alafu andika jina Denis Nyantori alafu angalia, utaiona kwa sababu ndo more recent kuliko zote. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe kwa sababu hapa utaona mambo mengi, ni kozi, kuna mfululizo wa kozi za Kiingereza, kuna mambo mengine, una habari nyingine nzuri nzuri, lakini zaidi ni kozi na mafunzo mbalimbali. Sasa kwa kozi particular, kozi ya lugha. Asanteni sana. Pia usisahau kusubscribe, usisahau pia kushare na kucomment chini, manake unapo comment ndo unaweza kuniambia kitu, kunishauri kitu, au ukaniuliza swali au ukaniambia kitu gani unataka nikilete katika kipindi kijacho au nikifanyie maandalizi. Asanteni sana na karibuni.